Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Bwana, huu ni mwisho wa mwaka na mambo mengi huwa yanatokea, mambo mengi huwa yanaendelea. Kama kuna vitu ambavyo bado hujatimiza, ni wakati wako sasa. Zimebaki siku kadhaa kabisa kuweza kutimiza mambo ambayo uliyapanga kwa mwaka huu 2021. 2022 tutaamkia vipi? Hayo yote anajua Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndo anapanga kila kitu. Karibu sana na Kijiwe Zengwe, kijiwe ambacho tunakutana wadau kuweza kupiga yale mastori ya kijiweni, yale mastori ya kimpira na burudani za aina zote ambazo zinapatikana ndani ya viwanja. Mimi ni El Capitano, naoza bora kabisa kwa kutokea. Pita katika ukurasa wangu wa Instagram natambulika kama mkemia_tza, lakini unaweza kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Tunatambulika kama Adventure247 TV, lakini usiache kusubscribe YouTube channel yetu tunatambulika kama Adventure247 Media. Bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata zile notifications zote ambazo zinatokana na ndani ya Adventure247 TV. Leo niko maeneo ya Keko, maarufu kabisa kama Keko Furniture. Nimekuja kuzungumza pamoja na wadau. Pembeni yangu yuko mdau namba moja kabisa. Hii kamate.
Naam, naam.
Mambo vipi?
Ah, poa kabisa.
Wema kabisa. Au ningeanza na Msofe kwa sababu Msofe ndo wa nyumbani kabisa hapa hapa.
Kwema kabisa.
Msofe, mic ni ya kwako. Nataka uanze wewe kwanza, unifungulie. Nataka unikaribishe. Mimi nataka unikaribishe tu. Msofe, nataka unikaribishe katika kijiwe chako mara nyingine tena. Najua ushanikaribisha.
Mimi najua kabisa kabisa, ndugu mtangazaji, hichi ni kijiwe cha Msofe na karibu sana katika matangazo yako. Najua TV yako Adventure ni muda wote huwa wanafanya kazi hewani.
Naam.
Kwa hiyo ningependa kuwapa wadau wengine wakatoa hoja zao katika kuelezea masuala ya michezo.
We si Yanga Afrika lakini umeshinda bao 4 Makambo.
Mimi ni Yanga Africa, lakini kwa hivi sasa
Unamzungumziaje Makambo na Makambo na Mayele?
ukweli ni kwamba Makambo ni mchezaji mzuri. Na wao Simba wenyewe wanaelewa kwamba kile kifaa kina uwezo gani.
Simba wenyewe kwamba Makambo ni mtu aina gani?
Simba wanaelewa. Wanaelewa Simba kwa sababu Makambo ni mchezaji ambaye mwenye uhakika kwenye upande wa ufungaji. Pamoja na wao huwa hawamwamini amini, lakini sisi watu wa Yanga tunaamini kama kabisa kwamba Makambo
Lakini Nabi amwamini, Nabi anamwamini Mayele kuliko Makambo.
pamoja na hayo, lakini mara nyingi wanasema kuna siku mpira mtu unamkubali.
Ndio.
Lakini jana tuliona katika goli zile zilizopatikana Makambo alikuwa vizuri sana katika uchezaji wake.
Bwana Msofe, mimi nikushukuru sana bwana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam, naam.
Umemsikia Msofe jinsi anavyoongea hapa, anasema kwamba japo Mayele anapata nafasi lakini Makambo ni mzuri sana katika goli.
Ah, mimi kwa kweli siku zote tumeshawazoea watu wa Yanga, ndo maneno yao. Sijaona jipya.
Unaona jipya. Lakini nyinyi
Ah, jana si ilikuwa nani mpira upande mmoja tu.
mpira upande mmoja.
Kama wanaisukuma maiti tu.
Lakini hata nyinyi JKT nao mlikuwa na mpira huo huo, ila fuadi zinaonekana kama butu hivi.
Ah, sisi tulikuwa tunaangalia. Hapana, tulikuwa tunaangalia wale wasiocheza. Si unajua ukitaka kuchuja lazima uweke uangalie hao wanafaa ama hawafai. Ukishajua watu gani wa kuwatoa. Si unajua dirisha dogo lishaingia.
Kuna lishafunguliwa tayari, ndio mada yetu ambayo tuko nayo hapa.
Ndio maana ndio.
Wewe unaonaje, kuna maongezo yote ambayo Simba wanastahili kuongeza au kupunguza mbali na Simba?
Yapo. Kuna watu wanaonekana kabisa hawatoshi. Sisi wenyewe tunajua. Na mechi ya juzi imeonyesha kabisa kwamba kuna watu hawatoshi kutokana na performance yao. Kwa hiyo tuna hakika viongozi na bodi ya Simba imekaa italeta vifaa vya kutosha. Ubingwa sisi wa kwetu, FA ya kwetu. Na tutakapoingia mara ya pili tutakuwa wakali vibaya mno.
Mara ya pili, kwa maana baada ya kusajili sasa.
Vibaya mno.
Lakini mmesajili wachezaji wengi sana msimu kuanza huu.
Vibaya mno. Ndio.
Wengi hawajapata nafasi, kina Peter Banda, kina Dankanyoni, kina Sako hawajapata nafasi. Vipi?
Nafasi walizozipata zinatosha kabisa kuonyesha viwango vyao. Lakini kuna baadhi ya wachezaji wameonyesha wameshindwa kufiti katika zile nafasi. Tunatakiwa mchezaji ukija ni mgeni kutoka nje, lazima uonyeshe kiwango cha juu, uwe mwalimu. Lakini kuna baadhi ya wachezaji wameonyesha kiwango cha kawaida, na hakika tutaleta vifaa.
Bana, mimi nikushukuru sana, nihamie kwa ndugu yangu hapa. Nishike. Anaosema jamaa hapa kwamba Simba Sports Club wanataraji kuongeza vifaa. Wewe kwenye upande hilo unaona Simba inahitaji kupata wachezaji wengine tofauti na wao ambao wamesajiliwa katika dirisha kubwa?
Kwa maoni yangu, kama nataka kusajili waongeze fuadi mmoja, kwa sababu Mugalu ana matatizo, anaumwa, yani akave nafasi ya Mugalu.
Ndio.
Ni mmoja tu fuadi wa mbele ambaye wa kufunga, lakini wachezaji wale wale wapewe game time, watarecover, watacheza, kwa sababu hata wakina Chama nao walianza kama hivi.
Uvumilivu sasa hivi nyinyi mnao?
So uvumilivu, mpira ndio upo hivyo, huwezi kumchukua mchezaji kwa siku moja tu akaingia kwenye kikosi akawa kama hayo mambo anaweza Ronaldo na Messi peke yake. Wachezaji wote hao.
Wewe unaongea hivyo sasa hivi uko Keko hapo ujue.
Kuna mwingine yuko ndani huko Msanga wapi, aelewe mambo ya uvumilivu. Yaani yeye anataka mchezaji akiingia aonyeshe, afunge, timu ipate matokeo mazuri.
Sasa kama hivyo utasajili kama kwa watani zetu wanasajili miezi mwaka mmoja wanaacha kikosi kizima, wanasajili tena wanaacha kikosi kizima. Sasa hapo unajenga unabomoa. Sisi timu yetu ya muendelezo, wale wale akina Kanuti akina Sako bado watoto wadogo watacheza mpira na watalikava na ile timu itakuwa vizuri, lakini aongeze Fuadi katika dirisha dogo mmoja tu. Fuadi pale mbele namba 9.
Kwa hiyo ni mmoja tu.
Fuadi tu.
Ndugu yangu unamsikia ndugu yako alipomaliza anasema kwamba Fuadi mmoja tu wa Simba ndo anatakiwa pale. Japo kuna Meddie Kagere, kuna John Bocco, kuna Chris Mutshimba Mugalu na mwingine nimemsahau, kuna Kibu Dennis, wanne hao. Anahitaji tena mwingine?
Kwa Simba ambayo tumeiona kwenye hii round ya kwanza. Yes, anahitajika forward mmoja mwenye roho mbaya ambaye hahitaji chance 3 au 5 kutengeneza goli. Chance ya kwanza, ya pili kamba. Tunahitaji mtu wa namna hiyo. Kwa sababu tumeona Kagere mara nyingi akipata nafasi anahitaji nafasi nyingi sana ili ya kuofe goli. Bocco vile vile ashachoka, tukubaliane tu na uhalisia, kachoka. Afadhali kidogo Mugalu. Mugalu ndio kidogo amekuwa akiingia anakuwa na mantiki, anakuwa na msaada mkubwa zaidi kwenye timu kuliko hao wawili ambao nimekutajia, Kagere na Bocco. Kwa hiyo hata mimi naungana naye. Tunahitaji striker mmoja mwenye roho mbaya. Lakini mimi sioni kama striker tu, hata backline. Beki moja wakati anahitajika.
Beki moja wa katikati. Kwa hiyo kusema wao na kina nani wale uwezo wao kidogo kama umepungua hivi.
Sio ni wao na kina nani. Kwangu mimi ni Wawa.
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 Atafute mbadala wa Wawa.
Yes, of course. Wawa atafute mbadala wake.
Kuna ingizo lolote ambalo unategemea kwa Yanga Afrika kwa dirisha dogo hili?
Ndio. Ingizo lipo kwa sababu tunamtegemea winga Yacouba Songne. Pengo lake linaonekana. Kwa mfano mechi tuliyocheza ya Jumamosi, tulimkosa mtu mwenye nguvu kama Yacouba Songne ambaye angesaidizana na Mayele. Sasa Mayele alikuwa yuko peke yake. Kipindi cha kwanza akatumia nguvu kubwa, cha pili akawa amechoka, wakaanza kurelax, wakaanza kujisifu. Tumemkaba mpaka mtu anamsindikiza mpaka nje. Yaani inaonekana Simba alikuwa kama vile beki ya Mtibwa tu.
Kwamba anamsindikiza Mayele mpaka nje.
Mpaka nje.
Lakini sikamkaba kweli?
Kamkaba kwa, lakini muda mwingi alitumia mikono. Yaani ili mkabe Mayele lazima utumie mikono. Sio alimpiga toba anasukuma. Kaenda sijui na yule nani kamsukuma. Kwa hiyo alitumia nguvu nyingi. Sasa kwa hiyo angekuwa kuna watu wawili wenye nguvu kama Mayele, kama vile alivyokuwa Yacouba, shughuli ilikuwepo, shughuli ingeisha mapema.
Kwa hiyo kuna maongezo mapya yanahitajika Yanga Afrika.
Winga tu moja labda na wachezaji wa ndani, kwa sababu hata ukisajili wachezaji 12 kuwatumia kwake tena na kwa mtihani, kwa kama unachezea pesa. Maana unasajili wachezaji 12 unatumia 8. Ina maana ukiwazidisha hapa wengine wanakaa kwenye benchi wanakula mshahara bure. Unaona? Lakini timu ya Yanga ipo vizuri.
Lakini mawinga unao wewe, kina Mbundo bado hajacheza.
Ambundo bado hajaingia kwenye mfumo, afu isitoshe injury. Akikaa kidogo anaumia, unaona? Inakuwa mtihani.
Hawa waletee coach waletee hata sio sisi.
Kwa upande wako wewe Simba Sports, unahisi kuna maingizo yoyote ambayo yanahitajika kuingia sasa hivi kwenye kikosi chenu ili kuweza kufanya vizuri katika msimu huu uliobaki?
Sasa hilo swali kwa mimi ni swali kidogo gumu, lakini swali hilo hata mwenyekiti wa Simba kwake ni gumu. Kwa sababu kocha tuliyomleta ni mpya, wachezaji hakuleta yeye. Kwa hiyo atapokaa nao wale wachezaji, yeye ndo atasema anahitaji mchezaji gani tuongeze, lakini kwa taratibu wetu Simba tuna kikosi kipana sana ambacho atakufundisha mwalimu yoyote. Kama yeye atahitaji mmoja wawili atatuambia, lakini kwa waliokuwepo ndio wachezaji wazuri wakubwa, hatufikiri kama atahitaji. Kama akihitaji tutamletea.
Ubingwa unaonaje sasa hivi? Kwako wewe ubingwa unauonaje?
Nini? Au ubingwa ni wa timu mbili tu. Ubingwa ni wa timu mbili.
Yaani wewe sasa Simba Sports una uwezo kwa kuchukua ubingwa mbele ya Yanga sasa hivi ambayo iko moto zaidi?
Raundi ni ya 8. Point anaongoza pointi 2. Mwaka jana mpaka Disemba alikuwa anaongoza pointi karibu 10 na kitu. Sisi tukachukua mabingwa. Tukawa mabingwa. Kwa hiyo huyu anatushikia, lakini ubingwa sisi rasmi tutakufahamisheni mwezi wa kwanza.
Ndio mtatuarifu rasmi.
Rasmi.
Kwamba bingwa atakuwa nani?
Yani sisi ni mabingwa watetezi mpaka sasa. Hata ligi ikiisha leo Simba bingwa. Lakini kwa habari za ubingwa kutangaza kwa sasa, sisi sio malimbukeni kama wao. Wageni wa ubingwa. Sisi tukimaliza raundi ya kwanza ndio tutakupa mwelekeo kwamba tutachukua. Wewe utaona mwenyewe. Nafasi tunajipanga. Sio sasa hivi kujipanga. Nafasi tunajipanga. Mkubwa wao Yanga Azam.
Mkubwa wao Kwa mkubwa wao Simba juu.
Yanga Azam. Sasa utafikiri mkubwa wao nchini.
Hilo linaeleweka wala halipingiki. Kwani hata yule jamaa mzungu wa bongo ushamsikia anapiga kelele sasa hivi?
Mzungu wa bongo ndo nani bwana? Mzungu wa bongo nani?
Wewe humjui?
Mimi simjui, nataka nikuulize wewe, mzungu wa bongo nani?
Yule aliyosema katika upande wa pili wenye akili wako wawili. Yaani mheshimiwa aliyopita hata alokufa mwingine baada yake. Alafu na baba yake.
Ndio wenye akili.
Wenye akili waliobakia wote ni fulafula mitupu. Sasa ubingwa unaendaje kwa watu kama hao? Ni bwana, mimi cha kusema sana leo mimi sina.
Hao wanachoongea kama wao. Lakini wenyewe wanajua kwamba msimu huu sisi tumejipanga na tutafanya vizuri na zaidi na vizuri na zaidi. Kwamba tutafanya vizuri na ubingwa msimu huu ni wa kwetu.
Ubingwa ni wa kwetu.
Kama wanachoongea propaganda zao wanaongea. Lakini sisi tumejipanga Dar es Salaam Young Africa, wananchi tumejipanga kwamba msimu huu ni wa kwetu.
Na hamna mtu wote atakayefanya chochote.
Hamna. Hao wanazungumza sijui kwamba sijui waongeze si fuadi, si beki, si kiuno, wataongea tu. Lakini Simba yote imepotea yote, hamna kitu. Simba yote imepotea. Kumbe Simba kumbe ilikuwa kiungo ni Chama. Chama kiungo kimetoka pale, Simba yote imepotea. Mchezaji huyu amepoteza Simba yote.
mmoja
Kwa maana pale Simba hamna kitu. Sasa wanahangaika, si Chama rudi, si tutarudisha dirisha dogo, si tutarudisha mkataba, si fani turudishe Chama. Wanachanganyikiwa. Kumbe Simba ilikuwa Chama. Kwa hiyo Chama ameshapotea na Simba imepotea. Kwa hiyo sasa pale Simba wanapiga kelele tu Yanga pale. Oh, si Gaucho, si Mayele, si yaani hao sio Mayele, kuna kingine dirisha dogo anakuja pale zaidi ya Mayele.
Acha bwana.
Kuongeza nguvu pale. Yaani hao wameshangilia ushindi wa draw. Kwamba tumeshinda, wameshinda hapa mpaka More amesema kwamba ameongeza hela, kwamba ametoa hela Kwa sababu ya sare.
kwa sababu ya sare.
Sasa tunaongojea raundi ya pili. Kifaa kinakuja.
Kifaa gani hicho? Hebu nidokeze kwa.
Nikikwambia mapema au haachane kuzunguka hawa ndo zao. Wala Msimbazi.
Kwani walizunguka kwa nani kwani?
Wewe bwana, wewe mgeni na Yanga na Simba. Washazunguka sana hawa.
Na wanafidieni wachezaji.
Wakisikia Yanga wanataka kifaa, wanazunguka upande wa pili. Mpaka juzi juzi wamezunguka hapa, wakachukua katoto kale tumekataja, wamekachukua akafanya chochote Burundi katoto kale kadogo.
Nani huyo? Nani huyo?
Kana kimbia kimbia tu pale.
Nani huyo?
Wewe unaambia jina. Ubingwa wa safari hii, ubingwa ni wa kwetu. Uwezo tunao na nia tunayo. Tunafanya mambo yetu tunaenda vizuri.
Majibu yako.
Hawa wameshaongea, wameshamaliza, hana mpya.
Hawana mpya.
Yaani Yanga mwaka huu
kuhusu masuala ya bwana, swali lake, jibu lake la kwanza kwamba unapomwita eti Mo kwamba ametoa hela kwa ajili ya ile sare yenu ile. Huo ni ujinga, futeni kwenye akili zenu. Mo ametoa pesa kwa ajili ya kuendeleza uwanja wetu. Sawa? Sisi tunataka kila kitu, sisi ndio mfano wenu. Toka tumalize uwanja tuwe mfano wenu na nyinyi muweze kujifunza. So sisi ndio katapira. Tunachonga njia. Kuhusu swala kwamba kuondoka Chama timu imekufa. Unajidanganya. Chama alikuwepo, Miquissone alikuwepo, mlitufunga. Kama unakumbuka. Raundi ya kwanza mlitufunga. Mwaka huu Chama hayupo, Miquissone hayupo, mmeona mpira juzi mlikuwa mnatafuta na tochi. Swala la kusema Chama sijui hayupo, sijui mtatufunga. Mlitufunga Chama akiwepo. Sasa safari Chama hayupo, mmekiona cha moto. Hiyo jibu lako nimekupa. Sawa? Sawa. Kwa hiyo usije ukamlengesha tajiri namba moja kijana na ujinga ujinga wenu. Jaribuni sana mnapomlengesha tajiri kijana namba moja Tanzania na ujinga na makando makando yenu hayo wekeni pembeni. Jitahidini sana mnapoongea sana, mheshimuni tajiri, mheshimuni tajiri namba moja Tanzania. Ongeeni yote lakini kuweni na adabu.
Maisha hao wanaopitia sasa hivi sisi tulishayapitia. Kuchukua mara tatu mfululizo tulianza sisi.
Mchakato kwenye mabadiliko tulianza sisi tukausitisha.
Baba, mjomba, shangazi.
Kuwa na uwanja sisi tukipeleka Kaunda tushafanya mazoezi sana. Sasa hivi wenyewe ndio wanafanya harambee. Mimi mwenyewe nataka nijitolee kilo 5 za maharage za kuwapikia mafundi huko.
Acha wewe.
Mimi nikiwa kama kwa kupikia mafundi.
Watu wataki maharage bwana. Msosi upo, watu wanataka hela, watu wanataka fedha.
Umesema mchango, maana hata chochote kwanza ukachangia mchele nini, maana mafundi satakia wale kule. Maana ndio walikofikia. Lakini wakija kusema sijui kuhusu maisha hayo, wenyewe kwanza wameshakili biliani limehamia upande wa pili. Ina maana wameshakili sisi ni wakubwa. Hata ukiangalia game ya juzi tulicheza nao, kipindi cha kwanza sisi tulikuwa tunaongoza tuna 57, wenyewe sijui na 40 ngapi.
Umeshaongea wenyewe, umeshakubali.
Kile cha pili game inaisha sisi tuna 51, wenyewe na 49. Kwa hiyo sisi tupo juu, ila wanajua, ila wenyewe ile shuti alipopiga Kanuti, kipa akalicheza, Bocco kapiga nje. Basi wakaona wanaweza sana. Basi sisi yule nani Saido kalamua wa chini pale pa pa. Kwanza kuna mtu alikubini kwa taifa ile. Kuna wana Simba kama watatu hivi, sijui misiba itakuwa wapi, sijui Njombe, maana ilikuwa hatari. Yanga tumeanza upya na tupo vizuri. Unaona? Pila wenyewe wanaliona.
Pila kubwa
Pila kubwa Yanga anaitaka Nabi bado. Hiyo inayocheza Yanga sasa hivi ni 40% tu ya Nabi.
ya Nabi.
Anayoitaka yeye bado. Kwa ndio maana
Yaani kwa maana timu ya 100%.
bado.
Hata kama 40% ndo alile, 100% atakuwaje?
Ina maana mpaka raundi ya pili itakuwa kwenye 90%. Ina maana hiyo 90% ndio watatujua sisi nani. Maana hii ya juzi uwanja wamelinda wenyewe wiki nzima. Mimi nilikuwa napita pale. Maana mimi ndo nyampala hichi kijiwe hichi. Nilikuwa natembelea sana Temeke nani taifa pale. Wamelinda uwanja wenyewe wiki nzima.
Ndio.
Unaona? Na matokeo yao kulinda wiki nzima wamepata sare, wameweza kupiga Kigoma wanashangilia. Lakini mimi nimeumia, nililia. Mpaka leo mimi nakwambia sina raha. Lakini haina shida, tutakutana nao raundi ya pili.
Tunachoshukuru tumempata kwa wewe shike.
Hii nishike hivi. Sawa.
Huyu unajua huyu mnyama. Sisi tunashukuru kwanza kwa kumpata kocha mzuri kutoka Hispania. Pia mifumo yake sasa hivi kidogo tumeshaanza kuielewa tofauti na mwanzo.
Ndio.
Kikubwa tunachoomba au tunachowaomba viongozi wa Simba kwamba watufanyie mpango tu pale mbele mafuadi pamoja na beki.
Beki wapo kutosha lakini.
Huku Wawa huku kashaanza kuchoka. Atutafutie mbadala wa Wawa hapo. Mwingine. Na huku kwa mbele kwa tuongezea kina Mugalu kama hivi, Mugalu majeruhi, John Bocco tayari naye kama Wawa. Watutafutie watu. Huku tunamuomba kiongozi wetu Mo aturudishie ndugu yetu Chama.
Kwa Chama arudi.
Tunamtaka Chama, ana namba yake pale.
Chama ana namba yake. Ila mwenzako amesema kwamba ndugu yako mmoja alisema kwamba Chama kashaenda zake, kwa hiyo walopita wamepita, walokuwepo ndio watakao waendeshe timu sasa hivi.
Yani
Wewe Chama unamkumbukaje?
sasa wewe mwenyewe si unaona jinsi anavyolalamika huko? Jinsi anavyolalamika kwamba mazingira ya kule tofauti na huku, kule mazingira yake mabovu.
Yaani Chama ndo analalamika ataka arudi nyumbani.
Mazingira huku ndo mazuri, ndio maana analilia mtoto. Unaambiwa mtoto akililia wembe mpe umkate. Kwa hiyo mtoto analilia kurudi nyumbani.
Au sio?
Sema sisi tunasema kwamba unaambiwa kila mtu ashinde zake.
Ila nyinyi sasa mshindi sasa.
Wewe utaongoza ligi, mimi nachukua kombe.
Hebu nipe tena neno.
Ndio msimu wetu. Wewe utaongoza ligi, mimi nachukua kombe mfululizo mara 5.
Mara tano mfululizo. Mimi nitarudi tena kukutafuta hapa ndugu yangu. Hiki niendelee kushika hivi hivi au niachane nacho?
Wewe utajua wewe, mimi nakishika tu.
Bwana, leo niko maeneo ya Keko hapa Fenicha na nimezungumza pamoja na wadau. Hiki ni kijiwe cha kwa Msofe hapa Keko na El Capitano imehitimisha hivyo kwa mada ambazo nimeziweka mezani leo. Usisahau kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook, tunatambulika kama Adventure247 TV. Lakini usiache pia kupita katika ukurasa wetu wa YouTube, tunatambulika kama Adventure247 Media. Bonyeza makengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata zile notifications zote ambazo zinatokana na Adventure247 TV. Kutoka hapa maeneo ya Keko katika mwezi huu wa 12, mimi naweza kusema kwamba ni Merry Christmas and a Happy New Year.
Wasitukimbie tu, wasitukimbie.
Mpaka wakati mwingine, ciao.